Pamoja na nyingine nyingi, tumeendelea kutoa elimu za afya kwa wanafunzi wa sekondari zaidi ya 6 katika wilaya zetu zote mbili za Nyamagana na Ilemela. Na mwisho, ujenzi wa matundu wa vyoo 5 pamoja na maeneo 5 ya kuogea, yani mabafu, katika kituo hiki cha Upendo Daima ambayo yamegharimu kiasi cha shilingi 19,160,600 tu, na kwa heshima yako yamezinduliwa leo. Malengo ya asasi. Kama ilivyo kwa asasi zozote zenye mtazamo chanya ya jamii yetu kubwa yenye uhitaji wa kufikiwa na huduma bora za afya na kwa wakati, nasi tunatazamia kuwa sehemu ya asasi ambayo siku moja itatambulika kimataifa na kufikia eneo kubwa zaidi katika mkoa wetu wa Mwanza na nchi yetu kwa ujumla. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru viongozi wa hospitali ya Kamanga Medics, kwani wameendelea kuwa bega kwa bega na sisi toka foundation imeanza mpaka sasa. Tunasema asante sana na tunaomba msituchoke. Mwisho kabisa ni washukuru timu nzima ya Kamanga Healthcare Foundation kwa ushirikiano wenu wa kujitoa kwenu katika kuhakikisha tunaifikia jamii kwa mahitaji muhimu na kwa wakati sahihi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ndugu mgeni rasmi, Upendo Daima ni shirika lisilo la kiserikali lililoanzishwa mwaka 1995. Lengo kuu la shirika ni kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi ya mitaani jijini Mwanza, Tanzania, kwa kuwarejesha katika familia zao salama na zaidi kuwapatia elimu ili kufikia ndoto zao. Uongozi wa Kamanga Healthcare Foundation umekuwa bega kwa bega na sisi katika mambo mbalimbali yanayohusu watoto na Upendo Daima kwa ujumla. Tunapenda kushukuru sana uongozi wa Kamanga kwa kusaidia kutatua changamoto ya miundo ya vyoo ambayo ilikuwa ni kilio chetu kwa muda mrefu. Tunaahidi tutavitunza vyema tukiamini kuwa vitakuwa msaada kwa kizazi cha sasa na cha baadaye. Kwa kipindi chote tulichokuwa tukifanya kazi ya kuwasaidia watoto mpaka sasa tumefanikiwa mambo yafuatayo. Moja, tumefanikiwa kuwaondoa watoto zaidi ya 8,000 katika mazingira hatarishi ya mtaani kwa kuwaunganisha na familia zao na kutatua baadhi ya changamoto zilizokuwa zikiwakabili. Pili, tumefanikiwa kusaidia watoto zaidi ya 8,000 kwa kuhakikisha wanapata elimu ili watimize ndoto zao, na mpaka sasa baadhi yao wamejiajiri na wameajiriwa, na wengine wapo na familia zao. Asilimia kubwa wana uwezo wa kujitegemea wenyewe. Tatu, pamoja na kufanya kazi na watoto wa kiume, tumefanikiwa kusaidia watoto wa kike zaidi ya 3,000 kwa kuhakikisha wanapata mahitaji muhimu kama vile chakula, mavazi, malazi, matibabu na elimu. Nne, tumefanikiwa kuwashauri na kuwasaidia watoto na vijana wanaoishi kwenye mazingira magumu ya mtaani zaidi ya 200 waliokuwa wameathirika na madawa ya kulevya, na kwa sasa baadhi yao wameacha kabisa matumizi ya madawa ya kulevya na wanajishughulisha katika shughuli mbalimbali, wanaaminika katika jamii. Tano, tumefanikiwa kuelimisha familia na jamii kwa ujumla katika swala zima la malezi sahihi ya watoto na utambuzi ili kupunguza kasi ya watoto kutoka katika familia na kukimbia mtaani. Hao ni baadhi ya mafanikio tuliyowapata, lakini kwenye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Hivyo katika shirika letu tuna changamoto zifuatazo. Moja, kutokana na kituo hiki kufanya kazi kwa muda mrefu, kuna changamoto ya kuchakaa miundombinu ambayo ni majengo, hasa vyumba vyetu vya kulala, mfumo wa umeme, maji na jiko. Jiko letu ni chakavu, halina ubora kwa maana ya kutumika kwa kutumia kuni.
Kwa upishi, lakini pia ni hatarishi kwa afya za walezi wetu ambao wanatuandalia chakula. Hivyo tunaomba msaada wa kutengenezewa jiko jipya bora la kisasa lenye kutumia nishati ya gesi kwa kurahisisha uandaaji wa chakula na kutunza afya zetu na za walezi wetu. Kutokana na uhaba wa fedha, tunakosa fedha kwa ajili ya kujenga karakana na kununua vifaa katika kituo chetu kwa ajili ya kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana waliohitimu ngazi mbalimbali za elimu na kushindwa kuendelea. Tatu, ndugu mgeni rasmi, kutokana na upungufu wa miundombinu rafiki, shirika linakosa makao stahiki kwa ajili ya kulea na kusaidia watoto wa kike dada zetu ambao pia wana mahitaji na yawezekana pia wakawa wana changamoto nyingi pengine kuliko hata sisi watoto wa kiume. Kutokana na kupata kibali au ruhusa ya makao na kuwasaidia watoto wakiwa kituoni, tunakabiliwa na changamoto ya huduma ya afya, yaani bima ya afya na dawa za dharura zinazoshauriwa kitabibu kuwepo kwenye makazi kwa ajili ya watoto. Tano, shirika linakabiliwa na kukosa mradi binafsi wa kujiendesha bila ya kutegemea wahisani. Sita, tuna upungufu wa mahitaji yetu muhimu hasa chakula, mavazi, malazi, magodoro na vitanda, kwa kuwa vitanda na magodoro tulionayo yametumika kwa muda mrefu kwa zaidi ya miaka 20. Nne, mahitaji ya shule, sare za shule, madaftari, vitabu vya ziada na kiada, gharama za bweni kwa wanafunzi wa sekondari. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na uongozi wa Kamanga Healthcare Foundation, hizi ni baadhi ya changamoto zinazotukabili hapa kituoni. Tunawashukuru kwa kutusikiliza na matumaini kuwa changamoto tulizowasilisha kwenu zitapatiwa ufumbuzi wa kudumu. Nasi kwa pamoja tuwashukuru sana kwa kuweza kuonyesha moyo wa upendo, kujali na kuvumilia yote na kuweza kufika katika kituo chetu isiwe kikomo kwenu na kututembelea mara kwa mara kwa lengo la kujua maendeleo na mapungufu yetu. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa kituo na kusomwa kwenu na Wilson John. Asanteni kwa kusikiliza.
Jamani, makofi kidogo.
Kwa tukio la leo, mimi binafsi na wenzangu tumefurahishwa sana, kwa sababu ni mojawapo ya malengo ambayo tuliyaona huko awali, kuleta vyoo karibu kwa watoto hawa, kuhakikisha kwamba wanakuwa katika hali ya mazingira masafi au wanaita sanitary awareness na improvement, ni kuhakikisha pia kuzuia magonjwa ili yasiongezeke kufikia hospitali zetu, hapa hasa magonjwa yanayoambukizwa, nikizungumzia minyoo, nikizungumzia magonjwa ya amiba, nikizungumzia na magonjwa mbalimbali yanayotokana na maeneo mazingira ya choo. Kuwa na vyoo vitano na pia kuwa na mabafu matano ni uhakika kwamba foundation ambaye ni mtoto wa Kamanga Medics Hospital tutaweza kupunguza hayo katika kituo hiki. Kwa hilo basi, ninaamini vijana hawa na wengine labda watakaokuja wataweza kuishi katika mazingira haya vizuri, na cha msingi kabisa vijana niwafikie na wanisikilize vizuri, waweze kusoma vizuri. Kamanga Foundation na Kamanga Medics Hospital ni taasisi ambazo zinawasubiria mfanye kazi hapo. Vijana mnanisikia? Lakini watoto mnanielewa vizuri? Tunahakikisha kwa kupitia katika vyoo hivi na usafi mzuri wa mabafu muweze kusoma vizuri bila kuwa na ukurutu.
Sio kudarasani unaanza kujikunakuna. Lakini leo una shawa, leo una bomba linakumiminia kutokea juu, unaoga vizuri bila kuwa na uchafu wote. Lakini pia magonjwa yangekusumbua tumbo na nini, usiende shuleni, tumejitahidi kuona kwamba yapungue kwa kupitia hivyo vyoo na mabafu. Ni matumaini yangu tena watoto miaka 5 ijayo, nafikiri kuna wengine mko sekondari kama sijakosea, vijana hao ambao wakimaliza form 4 wanaweza kuingia baadhi ya vyuo labda kama vya nursing, medical attendant, basi tutakuwa nanyi kesho kutwa, lakini kwa kupitia afya zenu ziko salama, kwa mchango wetu kuhakikisha mpate magonjwa yanayofanya nini, yanayoambukizwa.
Kwanza kabisa lazima tuangalie afya. Afya ndiyo mambo yote. Na leo hii ndio maana tumekuja kuzindua vyoo vya matundu matano na sehemu ya kuogea ambayo ina mabafu matano. Hivyo basi tujipigie makofi. Kwa nini tumekuja hapa? Uongozi wa Kamanga Hospital kwa kushirikiana na serikali waliamua kuwajengea vyoo vya matundu matano na mabafu ili mpate sehemu salama ya kuweka mazingira yenu safi kama ambapo mlivyokuwa mwanzoni. Ukiangalia vyoo hivyo vinahitaji usafi wa kutosha. Naamini kabisa mtatunza mazingira vizuri, vitaendelea kung'aa kama ambavyo leo hii tumezindua. Mimi kama mgeni rasmi nafanya kazi sehemu ya stendi. Stendi ni mahali ambapo watu wengi wamekuwa wakisafiri kutoka mikoa mbalimbali na kutana na changamoto nyingi sana, hasa watoto wa mitaani. Watoto wa mitaani inasababishwa na mambo mbalimbali, hasa mtafaruko wa ndoa. Ukikutana nao watoto, kitu kikubwa wanasema kwamba baba na mama wameachana. Sasa na sisi kama serikali tunashauri pasiwe na migogoro baba na mama. Hata hapa watoto waliopo hapa, ukimuuliza historia yake afa akakuelezea kuanzia mwanzo mwisho wake, utagundua kumbe tatizo aidha ni baba au ni mama. Tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi sana. Watoto wengi tunahangaika kuwasafirisha, kuwapeleka sehemu mbalimbali, kuwarudisha makwao. Mwisho wa siku wengine wanarudi, wengine wanafanikiwa, wanaenda wanaendelea na kusoma. Bahati nzuri tuna mashirika ambayo tunafanya nayo kazi, tukishirikiana nayo, ambapo imekuwa msaada mkubwa pia na lenyewe kuweza kutoa elimu ya kutosha kwa hao watoto wa mtaani. Tukiangalia mfano hata wilaya yetu ya Nyamagana wamekuwa wakiwezesha kwa misaada mbalimbali. Sio tu wilaya ya Nyamagana, hata wilaya jirani. Ukienda Ilemela wamekuwa wakitoa ushirikiano wa kutosha kusaidia jamii, hasa wagonjwa mbalimbali wamekuwa wakisaidia sana. Ukiangalia kwenye risala yao, ukirejea, kuna sehemu ambapo inataja wamekuwa wakitoa huduma nyingi ambavyo ni ya kiafya kupitia mashuleni, wanatoa msaada mkubwa sana. Hivyo mimi nawashukuru sana, muendelee na moyo huo wa kuweza kushirikiana na serikali, ambapo mahali ambapo tunakwama tutazidi kuwatumia zaidi. Kwa hiyo kwa hilo mimi nawashukuru sana.
Mimi kwa majina naitwa Wilson John, nasoma darasa la 7. Kipindi cha nyuma hapo tulikuwa tunatumia choo kidogo, kilikuwa kibovu, yani zile kuta zilikuwa zishaanza kubomoka, yani tulikuwa kukisafisha tulikuwa tunapata kidogo ugumu, maana ilikuwa kishaanza yani kuharibika, yani kilikuwa kishaharibika tuseme yani. Lakini sasa hivi tunashukuru Kamanga Healthcare Foundation wametujengea choo bora cha kisasa, tunashukuru sana.
Kwa majina yangu ni Bakamato, nasoma darasa la sita, Nawashukuru Kamanga kwa kutujengea choo kipya na bafu. Bafu zetu zile za zamani kwani bafu mbili. Ano ukiwahi unawahi ndio unaoga. Yule mwenzako anakusubiria, ukimaliza kuoga naye ndo anaoga.
Uwepo wa vyoo hivi vitano na mabafu matano unakwenda kuwarahisishia nini ninyi kama vijana wa hapa kituoni?
Itarahisisha kama ziko bafu tano wataingia watano, tutabaki wachache tuwasubiria huyu ameweza kuoga na watano wengine wataingia kuoga.
Mmekabidhiwa vikiwa safi na salama. Nini ahadi yenu hasa pale linapokuja swala la matunzo?
Vyote tutavitunza pamoja na mabafu na usafi tutakuwa tunavifanyia kila siku.
Kwa majina yangu naitwa Paulo Juma, nasoma darasa la 7. Nawashukuru Kamanga Hospital kwa kutujengea choo na mabafu. Mimi nawaahidi tutavitunza, tutavitumia vizuri na tutaendelea kuwakumbuka.